Naam, tuelekee katika taarifa yetu kuu. Kama ulivyosikia ni kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imethibitisha kwamba usafiri wa wakimbizi kwenda Marekani umesitishwa kulingana na amri ya Rais Donald Trump. Suala la waomba hifadhi pia limesitishwa. Mamia ya Waafghanistan wakiwemo jamaa wa wale waliokuwa wakifanya kazi nchini Marekani kabla ya kujiondoa kwa jeshi lake mwaka 2021 ni miongoni mwa waliotelekezwa katika maeneo mbalimbali. Waafghani hawa wanahofia kuwa watalengwa na Taliban watakaporejea nyumbani. Rais Trump anasema nchi yake haina uwezo wa kuchukua wahamiaji na wakimbizi wengi. Katika Amka na BBC asubuhi hii tunaangazia kusitishwa kwa safari za wakimbizi walioidhinishwa kuingia Marekani. Je, kwa nchi zenye migogoro kauli hiyo imepokewaje? Awali nimezungumza na Vika Batundi Hangi kutoka mashirika ya kiraia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pamoja naye ni Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani, pia mkazi wa Maryland, anayeanza kwa kuelezea athari za kauli za Rais Trump.
Lina athari kwa mara kadhaa. Kwanza tuseme kwamba utaratibu wa kuwapata hao watu umekuwa miaka kadhaa mpaka waje waweze kufuzu na kupata haki. Wengine walikuwa wameshanunua tiketi, wengine wana mahusiano na watu wa Marekani, wengine ni miongoni mwa watu ambao walisaidia Marekani katika vita dhidi ya Afghanistan. Kwamba kule katika sehemu ambazo walishajiandaa na kuwa tayari kuondoka, hata ndani ya Marekani baadhi ya watu inaonekana imewatingiza kiasi. Kweli ni harakati kubwa za kutaka kuzuia masuala ya uhamiaji, lakini hata hapa halijapokelewa vizuri kwa kweli.
Vika Hangi, nataka nifahamu kwamba kauli kama hizi huko DRC zinapokelewaje?
Ni jambo la kusikitika, sababu la kwanza ni lazima wakuu wa ulimwengu waweze kutafuta suluhisho kwa ile ambayo imesababisha watu kukimbia, sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kubali kuishi ugenini ama nje ya maskani yake. Na wakati kunakuwa kauli kama hizo, kwetu ni jambo la kuhofia, sababu wakuu viongozi wamekuwa kama vile wakisukula kidonda na wakiacha busaha ndani bila kujua nini ambayo ilileta kidonda. Ni ile ambayo sisi imetutisha, sababu ingekuwa mzuri wakuu viongozi wa ulimwengu mzima wakae chini kwa kuleta suluhisho kwa ile ambayo imesababisha watu kukimbia nyumbani mwao.
Naam, Mubelwa, katika muhula wake wa kwanza na hata katika kampeni zake alikuwa akizungumzia swala la kuondosha wahamiaji wasio na vibali. Sasa hata wakimbizi ambao tayari walikuwa na vibali, misafara imesitishwa. Unadhani hatua kama hizi zitapingwa kisheria au yawezekana amejipanga kabisa kukabiliana na hatua hizo?
Nafikiri wapo watakaopinga kisheria, hilo sina wasiwasi nalo, kwa sababu ni utaratibu ambao ulikuwa umefuatwa kisheria tangu awali, na watu watambue kwamba kwa sababu yeye amesaini haimaanishi kwamba ni kitu ambacho kitatekelezeka. Kinaweza ikachelewa kutekelezeka ama inaweza ikatekelezeka kwa muda mfupi, lakini sina shaka kwamba wapo ambao watajaribu kutafuta namna ya kisheria au kikatiba kuweza kupitia baadhi ya mambo, likiwemo hili swala ambapo watu wengi tayari wamefuata taratibu zote ambazo wamekuwa wakisema kwamba anahitaji wahamiaji wafanye, na ndio ambao wameanza kuwazuia. Wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na wahamiaji haramu. Hawa si haramu, na ndio wamekuwa waanga wa kwanza wa harakati zake.
Vika, inafahamika wazi kwamba Kongo imekuwa kwenye migogoro ya kivita na kumekuwa na wakimbizi wa ndani na wa nje vile vile, mbali na kutafuta ukimbizi nchi jirani. Je, Marekani ni mojawapo ya mahali ambapo wanaotoroka vita wamekuwa wakielekea huko?
Wakongomani wamekuwa wengi katika nchi nyingi za ulimwengu na wengi wanakuwa huko Amerika. Kuna wale ambao wamekusudia hata kubadili nationality yao, sababu wameona kwamba mahali walitoka hawataweza kurudi. Ijapokuwa sisi Wakongomani ambao wanaweza kuwa Amerika, wengi wameingia kwa njia nzuri, kinyume ya wale ambao wameingia kimagendo, lakini wakati wanakuwa huko ni wageni wao, si wa Amerika.
Kufuatia maamuzi yake mengine kama kujiondoa kutoka WHO ama kutotambua uraia wa watoto wanaozaliwa nchini humo na raia wa kigeni, kuna kauli za kumtaka abadili uamuzi huo. Je, kuna dalili au ndio hivyo akishasema kasema? Mubelwa.
Kwa Trump hatuna uhakika, lakini kauli hizi wapo baadhi ya watu wanataka wazichukue katika nguvu zaidi, wanaangalia utaratibu wa kisheria. Kuna majimbo kadhaa ambayo tayari ameshaweka mashtaka kupinga kauli ya Trump. Kwa hiyo kisheria tayari watu wameanza kushughulikia. Kama atabadili msimamo, sidhani kama itakuwa kiurahisi, kwa sababu lazima afurahishe wale watu ambao wamempigia kura kwa sababu ya misimamo yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akabadili msimamo baadaye kidogo, akavichelewesha kimahakama, lakini tayari sio tu kwamba kuna watu watachukua hatua za kisheria, japo baadhi ya majimbo ambayo tayari ameshashtaki uamuzi wake wa kufanya hivyo.
Naam, Vika, katika mashirika ya kiraia mnakuwa mkitoa huduma za kiushauri kwa wakimbizi. Je, kutokana na hilo tamko la waziwazi kutoka nchini Marekani Wakimbizi ama wahamiaji nchini mwao. Je, ushauri wenu ni upi kwao wanapokimbia kutafuta usalama na hifadhi?
Shauri langu ni kwamba haingekuwa vema watu wakuwe haraka kukimbia nchi zao. Ikiwa umeona jimbo lako limeteswa na vita, unaweza ukatoka jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa mfano, na ukaelekea Equateur, ukaelekea Tshopo, pahali pa kuchukua decision ya kusema unaenda ugenini, mahali ambapo utateswa. Itafika muda watu wanaanza kuwindwa na haitafurahisha, na ndio maana tunaomba Wakongomani ambao wanaweza wakakimbia vita. Tuna nchi kubwa, tunaweza toka jimbo lingine tunaenda kwenye jimbo lingine, na wakati vita inakwisha ni lazima turudi ndani ya vijiji vyetu, tulete maendeleo ndani ya nchi yetu.
Mubelwa, je, maamuzi yake hayo yanazungumziwa vipi miongoni mwa raia wa kigeni nchini humo au hata pengine kwenye mitandao ya kijamii?
Awali ilikuwa inaonekana walikuwa ni watu wa Mexico, wengine baadhi ya Afrika, lakini inazungumzwa sana. Amevunja rekodi ya kusaini hizo executive orders takriban 100, na baadhi ya mambo ambayo tumeweza kwa highlight hapa yamekuwa akizungumzwa sana. Swala ni kwamba tunasubiri kuona ndani ya siku 100 mwelekeo halisi wa utawala wake utaanza kuwaje, hasa kwa sisi wahamiaji.
Vika, tuitazame Marekani ambayo mataifa mengi na litazama taifa hilo kama msuluhishi na mmalizaji wa migogoro ya kivita. Sasa kutokana na kauli hizi, je, kuna matumaini gani kwamba inaweza kusaidia kutatua mgogoro nchini Kongo na hasa kule mashariki?
Unajua, vita ambayo tunaipitia ndani ya nchi yetu ya Kongo imelingana sana na wale ambao wamekuwa na ulafi ya madini. Watu wamekuja kutafuta madini, lakini wameitafuta kwa njia mbovu ya kuweza kuua watu, ya kukimbiza watu ndani ya manyumba, ya kutafuta kupora hiyo mali, na tunajua kwamba mali yote imeenda ikauzishwa ugenini, hasa hasa Amerika. Na ile ambayo tunaweza tukatarajia ni lazima tutafute suluhisho kwa chanzo ya ugomvi. Kwa mfano, Amerika inaweza kukomesha kununua madini ambayo imetoka ndani ya area ambazo kumekuwa vita, wakati wanaweza kupatia malipizi makali viongozi wote wa ulimwengu ambao wanakuwa impliqué kwa hiyo kuiba madini ya Kongo bila wakongomani kuyafaidika. President wa sasa wa Amerika angezingatia amani ya kudumu ipatikane ndani ya nchi ya demokrasia ya Kongo, sababu tunakuwa na hewa nzuri ndani ya DRC, tunakuwa na pori, misitu, yani maisha ni shwari, ni bora. Na ikiwa watu wanakimbia ni kwa kutafuta tu usingizi, lakini mahali wanakwenda hakuna lolote ambao wanalipata.
Mubelwa, je, hili ni funzo kiasi gani kwa mataifa ya Kiafrika kutatua matatizo yao kwa amani ili raia wao wasilazimike kutorokea kwingineko?
Ni bahati mbaya sana kwamba wakati mwingine tunazungumzia matatizo ya Afrika, namna ambavyo sisi tunatakiwa tujilinde baada ya kuona madhara upande wa pili. Itakiwa ni sehemu ya kwanza kuhakikisha kwamba tuna amani, tuna usalama. Tufikirie jinsi ambavyo mataifa ambayo wenzetu wanakimbilia wana nini, ili sisi tuweze kuweka katika nchi zetu. Funzo kubwa ni kwamba tuwe na udhabiti katika uongozi, tuwe na amani na maendeleo, ili ile inaitwa drain brain isiende, lakini pia hata wale wanaokimbia masuala ya usalama wasiwepo.
Nam ni Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani, pia mkazi wa Maryland, pamoja naye Vika Batundi Hangi kutoka mashirika ya kiraia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule mashariki zaidi. Shukran kwa kusikiliza Amka na BBC. Halima Nyanza ndiye msimamizi wa matangazo haya, Jessica Pelembele mitamboni, Caro Robi kwenye habari, Shadrack Mansasu michezoni. Fuatilia matangazo ya BBC na tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Mimi ni Regina Mziwanda.